Na kunikimbia uwezi, nimekubali wewe ni fundi. Hivi hili sofa kwa chini lina mbao ngapi?
Tangulia.
Leo leo kazi ipo.
Lakini Lizo, mwenzako naogopa kutoa mimba kwa sababu nahofia kupoteza maisha.
Esther, hawezi kupoteza maisha kwa sababu huo ujauzito bado ni mchanga. Na kuomba tukafanya hivyo kwa sababu ukizingatia wewe ni mwanafunzi mamangu.
Lizo, kweli nimeamini wewe unipende. Unataka nife kama rafiki yangu alivyokufa kwa sababu ya kutoa mimba?
Sina maana hiyo mamangu. Kwani wewe upendi kusoma?
Napenda.
Kwa ina maana kwamba mimi nipendi niende kuuzia sigilia, si ndio?
Hamna, sasa shida sio kuendelea kusoma, lakini shida naogopa kutoa mimba nitakufa kama rafiki yangu. Umesahau mwaka juzi tulivyomzika rafiki yangu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hebu nenda bwana.
Kazi ipo leo.
Pita kule.
Dada.
Njoo karibuni.
Unahangaika hapa.
Dada nini?
Yaani huyu anko wako ana mimba na nimemkuta alikuwa anaenda kutoa.
Ana mimba?
Yaani nimevurugwa hapa kaka.
Ango. Ni ya kweli anaosema mamako? Eh? Mbona sikuelewi nini ni ya kweli ama la? Alikuwa anaenda kutoa.
Ndiyo kaka.
Mbona anachoka?
Sasa alikuwa anaenda kutoa. Sasa mbona umekuja na mabegi hivi, mibegi yote hiyo?
Mimi kagoma kuniambia mwenye mimba ni nani. Sasa nimemleta kwa anko wake, najua hapa lazima atasema na hilo begi ni la kwake. Nampeleka na huko kwa.
Sasa afu wewe kaa chini. Kaa chini, unajua kabisa na makosa afu bwana unasimama hapo.
Sawa.
Mume wangu sikia. Hivi kwa nini tusiachane nalo kwanza tusolve la wifi?
La mwanafunzi kwanza kaka, yaani mwanafunzi.
Nyinyi, wewe na wewe. Fungeni hiyo midomo. Nataka unieleze ango. Ango. Wewe niambie tu ukweli. Sawa? Yaani usinifiche kitu chochote kile. Nadhani unanifahamu vizuri. Alafu mimi ndo nayo kulipia ada kama unajua eh? Si unaelewa? Huyu mama yako hana uwezo wa kulipia ada. Mimi ndo nayo kulipia.
Lakini brother, mimi nishakuwa kama mwanafamilia. Labda tungelisolve kwanza huu ni mtoto.
Wewe, wewe.
Katalie wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Umejaribu kumpeleleza mimba ni ya nani?
Nikumalize?
Amekataa kusema kabisa. Nimeongea mpaka nimechoka. Ndio maana nimeona nimlete kwako.
Ango, niambie kweli, mimba ni ya nani? Huyu simuogopi huyu. Huyu naye ana makosa yake. Tunaanza na wewe. Hii mimba ni ya nani?
Ona mume wangu.
Naomba nyamaza.
Kaka samahani. Kwani nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Sikia! Hii mimba ni ya nani? Mbona usemi? Hapa penyewe mnazidi kunichanganya. Mke wangu mwenyewe nimemfumania na aka kabisho. Na wewe tena unakuja na tatizo lako. Mbona mnanichanganya?
Lizo, umefumaniwa? Tena na shangazi. Hivi Lizo ni mwanaume wa aina gani lakini? Umenipa mimi mimba, umenipa hela nikatoe ili uwape mimba wake za watu, si ndio hivyo?
Utakufa, you will die.
Eh? Unataka nikupendeje lakini? Ah, mimi nimechoka jamani.
Wewe unasemaje?
Ina maana ni wewe. Ina maana kumbe ni wewe. Ndio na wewe hapa. Wewe ndio baba mwanangu mimba. Alafu wewe ndio unamtaka mtoto wangu akatoe mimba afe. Eh? Wewe unataka kumuua mwanangu wewe?
Dada, hebu.
Ona mume wangu. Naomba nisamehe, nimeteleza kweli tena nimeteleza, sitarudia tena na hapa. Na hapa mume wangu. Jamani kaka malaya huyu. Mimi hata ningejua ni malaya nisingetoka na wewe. Kaka.
Yaani hautorudia kufanya nini?
Mungu, yani siwezi tena kurudia kutoka na huyu kaka kweli tena siwezi. Kwa sababu sikujua kama ni malaya hivyo.
Kwa hiyo asingekuwa malaya na maana ungekuwa unaendelea naye. Bwana mjomba.
Na
Yaani Kwa hiyo mjomba, wewe unagawa tu. Unakula karanga za kutosha sana mjomba wangu. Mix ndizi, korosho, tende, kongomani, unaenda sana huko. Mpaka unadiriki kutembea na mke wangu. Haitoshi, kumbe upo na mwanafunzi ambaye ni mjomba wangu mimi. Unatafuta nini kwenye familia yangu? Kitu gani unatafuta mjomba?
Yaani sema brother tu hapa tungeongea kifamilia kwa sababu sisi tumeshakuwa kama ndugu tayari.
Kwa hiyo ulimpa hela aende akatoe mimba. Unataka kumuua mjomba wangu? Yaani unataka kumuua anko wangu?
Nilikuwa sina maana hiyo. Maana yangu ni ili asome.
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa.
Dhumuni lako la kumpa mimba ina maana ni kumharibia ndoto zake, ashindwe kuendelea na masomo, aje kuwa mtaani, mshangaza mtaani, si ndio?
Kufa mbali ya manji.
Ungemuoa.
Asingekuwa mwanafunzi ningemuoa.
Hebu sogea huko mbele mjomba wangu. Sogea huko wewe. Usiletee mambo ya masiala. Kaa hapa mbele hapa. Sawa. Mimi nitakuua.
Brother utaniua kweli.
Usije ukaniulia ua langu bure.
Kweli utaniua.
Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.
Mjomba wangu.
Hiki kipigo cha moto.
Mama, utalipa.
Mjomba wangu. Yaani kwa hiyo kwa nini umediriki kutembea na mwanafunzi?
Tungezungumza kaka.
Wewe usizungumze na mimi. Usizungumze na mimi, mimi nitakuua wewe. Hebu inuka bwana wewe.
Utakufa, you will die.
Uzungumze na mimi. Ya unafanya makosa makusudi alafu unasema uzungumze. Uzungumze na mimi. Hivi una akili nzuri ndugu yangu. Sasa sikiliza dada. Mimi huyo hanishindi. Kama unaniweza ondoka ukimbie. Yaani ondoka tu, pita hapa nenda. Wasio dada. Huyu niachieni mimi. Sawa. Huyu mimi na yeye mpaka polisi. Na lazima nitahakikisha unauzia magereza. Sitamwona kidume yoyote wa kukutoa wewe. Ni mimi na yeye. Lazima uoze jela. Na wewe nikirudi hapa nyumbani ninadili na wewe. Na wewe pia nikirudi hapa lazima kitaeleweka. Dada, au sikukimbie.
Sawa.
Na ole wako wa kukimbie, nitajua umekula nao njama. Na huyu mtoto umemtetea sana oh, twende nyumba. Twende. Twende.
Ila wifi. Ni aibu gani hizi sasa? Ona umetoka na kijana mdogo tena wanakuja tena kwa shangazi yako tena huku jamani. Ni nini mbona ni aibu hizi lakini?
Ninasikitika na ninaumia sana kumuona Six amewekwa kwenye kona mbaya sana na wachawi.
Du.
Mke wangu, Six ni kijana mmoja mzuri mno, kijana mzuri sana, ana roho safi.
Karibu sana shangazi. Hatimaye leo ameamka na amekaa vizuri. Dawa zako za kila siku zimemfanya kuwa bora zaidi.
Mimi ni baba yenu, lazima niwajali. Nimevaa kiatu cha marehemu baba yenu muda mrefu, lazima niendelee kuwasaidia. Na hii dawa ninayowapa ni ya mwisho, inabidi wewe umpe, na itakuwa ya mwisho. Kila kitu kitakuwa kimeisha. Kwa maji humu, alafu mengine mnawisha.
Mungu akubariki sana shangazi. Kaka, kunywa dawa. Unapona. Asante kwa kumsaidia kaka yangu.
Haya, asante.
Mungu akubariki shangazi. Shangazi ni mwema sana. Hatimaye kaka. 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 Kaka.
Kaka! Kaka! Kaka!
Mama, mama.
Tayari.
Tayari nini?
Wameshamchukua.
Wakina nani?
Wachawi.
Mama. Kwa hiyo binamu yangu amefariki?
Kwa hiyo binamu yako amekufa.
Kwa nini swali la kusuhulisha sana? Ina maana wewe unahusika?
Hapana, mimi nimekupa tu taarifa kwamba binamu yako wamemchukua.
Kwa nini ushughulike nalo swala ambalo alikuhusu? Si ulisema alikuhusu wewe? Kwani mama wewe ni mchawi?
Hata kama nikiwa mchawi wewe na kuhusu nini? Twende nyumbani.
Mama, nimekuuliza wewe ni mchawi. Ninapokuuliza maswali yangu unatakiwa kunijibu. Unaweza kuniambia twende nyumbani. Nijibu sasa hivi. Wewe ni mchawi? Unahusika na mambo yote? Wewe pia ni mmoja wao?
Unataka ujue wachawi waliomuua? Mwangalie huyo hapo. Mmoja wapo huyo hapo.
Yuko wapi?
Huyo hapo aliyesimama hapo.
Mimi simuoni.
Huyu.
Nimekwambia simuoni.
Sasa nifuate nyumbani.
Mume wangu, mbona kama bado hauko sawa?
Ni kweli siko sawa kabisa mke wangu. Unajua bado naumia sana kichwa changu kwa ajili ya yule kijana aliyotoka hapa mimi.
Kwa nini wachawi wanafanya hivi?
Mke wangu, siku zote mtu mbaya hana sababu. Ni chuki tu za marafiki wawili. Mmoja huyu alifanikiwa na alikuwa daktari, lakini huyu mwingine kwa kuwa aliishia kuwa mkulima hakuridhishwa na ile hali ya rafiki yake, na ndio yeye sababu ya haya yote. Akaamua kutafuta nguvu kwa watu ambao wanawaamini, akaamua kumtesa kijana wangu ambaye hakuwa na hatia yoyote kwenye maisha.
Munguja. Munguja. Vipi ndugu yangu?
Six.
Mbona unakuwa umesimama umejinamia, una shida gani?
Six. Ujue najiuliza vitu vingi sana kichwani mwangu na nashindwa kupata majibu. Maana baba yangu amenipambania kiasi cha kutosha ili mwanao niweze kusoma, niweze kusaidia familia yangu. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi hamna kitu chochote kile ambacho kinajiri kwenye maisha yangu. Mpaka sasa hivi maana yake nimefeli. Lakini pia nikupe hongera mwenzangu, maana inaonyesha umepata nafasi kubwa sana kwenye kile chuo cha Muhimbili.
Usijali ndugu yangu, hata mimi ilikuwa moja ndoto zangu, ila nashukuru Mungu nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa. Ilikuwa ndoto zangu nipate vijisenti kidogo niweze kuwajengea ndugu zangu hata kibanda kidogo cha kuishi. Kwa nashukuru Mungu kupitia nafasi ya kuwa daktari naenda kutimiza ndoto zangu.
Rita, naomba nisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na ndio maana nikaamua nikutafute wewe. Sikutaka kuzungumza kwenye kikao cha wachawi. Lengo langu kubwa, nataka tumuue Six.
Kwa nini umuue?
Oh, swali lako mzuri. Nataka nimuue Six sababu Six ni rafiki yangu ambaye nafahamiana naye tangu muda mrefu. Tumesoma pamoja, tumemaliza pamoja. Lakini cha kushangaza Six, kwa nini yeye amechaguliwa Muhimbili na mimi nimefeli kila kitu? Yaani yeye Anaenda kuwa daktari na mimi niendelee kuwa mkulima, jambo ambalo haliwezekani hata siku moja.
Vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa naumia kwa nini Six awe daktari. Itakuwa umefanya jambo la umuhimu kumuua.
Sawa, wewe na mama yako ndio watu ambao kunisaidia. Naomba msaada wenu.
Usijali kuhusu hilo.
Mdogo wangu, kuna kitu hakipo sawa hapa.
Abe dada. Kitu gani dada?
Inavyosemekana inawezekana Six haishi tena. Na kwenye hili nahisi mama anahusika kabisa.
Inawezekanaje mama anahusika na hilo swala?
Mimi nahisi mama yetu ni mchawi.
Wewe umejuaje?
Yaani kuna matukio ambayo anayafanya mimi nahisi kabisa mtu wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Yaani hisia zangu zinanituma kabisa mama ni mchawi. Na mama ndo anahusika na kila kitu.
Umethibitishaje kama mama ni mchawi? Hizo ni hisia tu.
Kwa sababu alinipa onyo nisifuatilie kuhusu Six. Lakini naona yupo mbele mbele, kila sehemu yupo. Yaani matukio yote ambayo yanatokea mama nahisi anayajua vizuri kabisa.
Lakini dada, usimfikirie mama vibaya. Wewe unawaza tofauti tu. Kama mama angekuwa mchawi, angetuua tangia tuko wadogo.
Hebu tuliza akili wewe, acha ujinga. Kuna mchawi ambaye anaweza akaua mapema mapema. Watu wanakaa hata miaka 80 huko ndo anakuja anaua. Wewe unataka uwe mapema ajulikane kama yeye ni mchawi? Kuna wengine wanasubiri uolewe, ale wajukuu, wewe wa mwisho.
Sasa kutakuwa na maisha kama mama ni mchawi? Mungu wangu.
Mume wangu, hata kama sitaki ufanye uganga kwa ajili ya usalama wa maisha yetu, ila kwa hili nimeshindwa kuvumilia. Kwa jinsi ninavyokufahamu wewe ni simba, naomba ufanye kitu.
Hutakiwi kupiga hata hatua moja mbele.
Kwa nini sipige hata hatua moja mbele?
Acha kujisumbua, kwa sababu unayemtafuta hakupita njia hii na halishapita muda mrefu.
Katika kumbukumbu zangu nakumbuka tulishawahi kukusaidia. Kumbe ndivyo ulivyo. Huo ndo upande wako wa pili.
Hutakiwi kujua kila kitu, lakini sasa umebahatika kujua kwa nini niko hivi, na niko hapa kwa sababu ya kukusaidia wewe na familia yako. Niko hapa kwa ajili ya kulipa fadhila ya yale ambayo mlinitendea siku za nyuma zilizopita. Sikiliza, kwenye ulimwengu huu wa kawaida ndugu yako alishakufa. Ndiyo, ameshakufa. Tulia, tulia.
Kakaangu ni mzima, hajafa bado. Usitake kunidanganya.
Lakini kwenye ulimwengu wa wachawi kaka yako bado yuko hai, na aliyemchukua kaka yako ni huyo hapo yuko. Unamuona huyo?
Mbona mimi simuone? Mbona simuone?
Pole sana, kwa sababu hauna macho ya kuona. Lakini kuna mchawi mbaya sana kutoka Gambosh ndo amekuja kumchukua kaka yako, ila nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sikiliza, kwa sasa elekea nyumbani kwako, usipite sehemu yoyote. Umenielewa?
Sasa mimi nitapita njia gani sasa?
Nenda nyumbani kwako. Ina maana njia nyumbani kwako hujui? Unatakiwa kurudi nyumbani haraka.
Kwa nini umenywesha maji kaka?
Nimemnyesha kwa sababu gani? Shangazi ndo anamsaidia kila siku. Na hata alivyoleta yale maji, mimi niliamini kwamba yeye ndio msaada wetu. Wewe unataka nifanye nini sasa?
Usingemnywesha maji.
Nisingemnyesha kivipi wakati yeye ndo anamsaidia? Na siku zote yeye anakuwa na uafadhali kwa sababu anapoleta dawa anazitumia ndo anakuja kwa vizuri.
Na kwa nini siwe dawa? Yawe maji.
Alisema haya maji ya kinywa ndo ataendelea kuwa vizuri na atakuwa safi kabisa. Tofauti na siku zote, yani vitu vyote vitakata. Ulitaka nifanyeje? Nini ulitaka nifanye?
Pi, una akili sawa sawa lakini wewe.
Mimi nina akili, ndio maana nilikubali kumpa dawa kwa sababu siku zote ndo namsaidia.
Sio ulikubali kumpa dawa. Six na
Jamani. Kuna nini tena? Mbona mnalumbana hivyo?
Unashangaa kuna nini? Pi huyu. Basi.
Pia amefanyaje?
Sio mimi. Ni shangazi.
Shangazi kafanyaje?
Shangazi ameleta maji. Na alivyoleta maji ametaka nimnyweshe kwa ajili ya kumsaidia kaka ili amalize matatizo yake yote aweze kuwa sawa.
Sio kumsaidia, wewe ndio mmemaliza kabisa.
Sasa mimi sikujua chochote.
Sielewi. Mnanichanganya. Shangazi amefanya nini?
Kachukua maji, amemnywesha Six. Six kafa.
Haiwezekani. Shangazi hawezi kuwa mtu mbaya kwa kaka.
Mimi nimetoka kwa mganga. Wameelekeza yote. Six ilibidi asinywe maji kutoka kwa mtu yoyote yule kutoka nje ya nyumba yetu. Pia kamnywesha maji. Kaka kafa.
Lakini mimi nilikuwa sijui chochote.
Hujui chochote wapi na mimi nisemaje? Ah!
Toka! Toka!
Hauwezi kufanikiwa kama mimi nikiwa bado nipo hai. Hicho nachokifanya hakitofanikiwa kamwe. Kamwe. Na kwa nini una roho mbaya wewe mama? Amekukosea nini kijana wa watu? Mbona kijana wa watu ni kijana mstaarabu, tena kijana mwenye utu, mwenye ubinadamu ndani yake. Lakini nyinyi watu wabaya mlijui hilo. Shida yenu ni nini? Mnataka mfanyiwe nini nyinyi binadamu? Eh? Six amekukosea nini? Six ni daktari mzuri. Six ni mtu ambaye anapenda kujali kila aina ya binadamu. Ukiachana ujaliji wake, bado watu wanatamani kuona akiendelea kuishi, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji msaada kupitia yeye. Mama, wewe ni mwanamke, unaweza kupata mimba na yeye ndio mtu pekee anaweza kukusaidia. Kuna watoto, kuna magonjwa mbalimbali siku hizi yamezaliwa hapa duniani. Sio kwa sababu asipokuwa yeye wengine hawataweza kusaidia, hapana. Lakini ubinadamu kwanza. Six ni daktari wa tofauti sana. Ameweka mbele utu na ubinadamu. Hivyo vyote vimejaa kwenye moyo wake. Nasikitika nyinyi watu wabaya ambao mmekosa haya ya utu. Mnataka kumtoa uhai wake bila sababu za msingi.
Wema wa Six unanisaidia nini mimi? Hicho ndicho kinachoniudhi zaidi, cha kusaidia watu. Kwa hiyo wanangu wasionekane kwamba wao ni wema. Sasa hautafanikisha na hautaweza. Mimi nachukizwa na wale watu wanaojifanya wao ni wema. Kwa hiyo hiyo ni damu yangu katika ukoo wangu. Amezaliwa kwa kaka yangu. Siwezi kumwacha. Najua kila kitu kuhusu ukoo wetu, kwa hiyo kaa mbali.
We mama sio mtu mzuri. Na we ni mjinga kabisa. Kwa sababu hata ninavyokuangalia wewe, ninaona wema wa Six umefanya kazi juu yako. Ndio. Six ameshakusaidia wewe zaidi ya mara moja. Ninakuonya. Tena ninakupa onyo kali. Acha hicho unachotaka kukifanya sasa hivi. Tukiachana hapa, nahitaji umrudishe kwenye ulimwengu wa kawaida. Na huko ulikompeleka ninakujua. Huko ulikompeleka ninakujua. Na huko unapotaka kumuuza pia ninapajua. Sasa usinitafute ubaya. Mrudishe haraka.
Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuniamrisha mimi na sitamrudisha.
Namuuza mji wa Gamboshi na mtu yupo njiani kumfuata. Huyo ni hatari sana. Yalinde maisha yako. Tofauti na hapo sitakusamehe.
Vipi? Nimechelewa sana?
Kiasi.
Hiyo kiasi mi sipendi, napenda sifa. Angekuwa mwingine singefika mchana. Mimi mbona nimewahi?
Kumbe unakasirika usiposifiwa.
Hakuna siopenda sifa.
Wewe ni mahiri, vitu vyako unafanya kwa wakati, na ndio maana napenda sana kufanya biashara na wewe. Ila kuna mjinga mmoja ananiuzi, anataka kufa. Mganga mwenda wazimu.
Huyo nimemuona. Twende tukapige naye hadithi.
Nimeipenda sana.
Umeshtuka? Kumbe we ni muoga. Jeuri ulionayo haina nafasi kwangu. Kwa sababu nimekutazama uganga wako wewe sio wa asili. Uganga wa kupewa na wachawi. Tena nakumbuka kibali chako wewe nilisaini mimi. Uko Gambosh. Japo wewe hujawahi kufika. Ila una maneno mengi kama umewahi kufika. Acha kabisa kufuatilia habari za huyu mama. Acha na kukomesha. Uhuru wa kufanya kazi ya uganga uko kwenye mikono yetu. Yaani tutakunyang'anya kazi na tutakupoteza maisha yako. Usiingiliane mipaka na sisi, isipokuwa kwa wagonjwa tuliokuruhusu kama ilivyo ada. Nadhani unaelewa kama unajipenda. Hiyo ni amri, sawa?
Nisamehe sana mama yangu. Nimekuelewa yote uliyoyaongea. Tena naomba msamaha tena. Nilikuwa nafahamu kwamba uganga wangu nimepewa na wachawi, lakini sikujua kama ni wachawi kutoka Gambosh. Naomba unisamehe sana.
Six ni mtumwa wangu mimi, nimeshalipa kila kitu. Sitaki uwasaidie wale watu juu ya ndugu yao Six. Umeelewa? Tumemaliza.
Nitafuata kila ulichokihitaji.
Hapa ndo mwisho wetu baina yangu mimi na wewe. Natumaini hatutakuja kuonana tena kwenye maisha.
Hivi mimi kosa langu nini hasa? Yaani nilichokosea kikubwa ni nini? Ha? Yaani mpaka wewe rafiki yangu tumesoma pamoja, tumefanya vitu vingi mimi na wewe. Wewe leo ndio kunitendea haya? Unanifanya nikae mbali na familia yangu tena bila makosa. Mimi nimekosea nini? Wewe na shangazi mumeamua kunitoa kabisa, kunitenganisha na familia yangu. Mnanionea tena, mnanionea.
Ah, kumbe hujui kitu gani ambacho ulichonifanyia. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Kwenye hayo maisha ambayo unaishi wewe, sisi wachawi waga hatupendi mtu aishi kwenye maisha ya raha, wakati sisi tunaishi kwenye maisha magumu, jambo ambalo haliwezekani.
Sasa kwenye mipango ya Mungu, mbona mnanihukumu mimi? Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutarajia kama nitapata nafasi kwa daktari. Umeelewa? Lakini Mungu mwenyewe ndo kataka imekuwa hivi. Kwani mimi ndo nilipanga wewe ufeli? Sikupanga. Mimi sikupanga hivyo. Lakini ona leo ndugu yangu, unadiriki kunitoa mimi kwenye familia yangu, unanipeleka mji wa kutisha, nikafanye kazi za ajabu ajabu, mji wa Gambosh. Kweli? Kweli ndugu yangu, unione hata huruma.
Huruma? Huruma gani ambayo unaizungumzia hapa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Shangazi yako ndo ambaye amesababisha haya yote. Na mimi niliamua nikufanyie michezo tu ya ajabu ajabu, uweze kuteseka na Kielewa basi uwe hata chizi. Lakini shangazi yako akaamua kupigilia msumari.
Wewe ni mshauri wa shangazi yangu. Nakuomba kama rafiki yako, kazungumze na shangazi yangu, unirudishe nyumbani kwangu. Bado nahitaji kuishi na ndugu zangu. Nimemiss sana mdogo wangu. Yaani mateso ambayo mnanipatia sasa hivi ni makubwa sana, hayaelezeki kabisa. Hivi unafikiri nitaweza kukaa mbali nikaishi vizuri bila kumwona Dasakia? Naomba mnisamehe tu.
Punguza maneno mengi, mtoto wa kiume. Wanaokufuata ni yule pale tayari kutoka Gambushi. Sikiliza, huko Gambushi sio sehemu salama. Kule ni zaidi ya gereza. Utafanya kazi usiku na mchana bila kupumzika, kwa sababu una afya bora kabisa. Na hayo ndio malipo ya wema uliotufanyia. Ongoza njia! We mbwa, ongoza njia! Bi Machemba, nimekuletea mzigo wako, maana mimi na wewe tushamalizana, kazi yangu nishakamilisha. Maana nimekuja kukabidhi mzigo wako, mambo mengine yaendelee. Nadhani umenielewa.
Vizuri sana mama, ule pale ndo mzigo.
Shangazi, ukiachana na ubaya ambao ulionao, lakini mimi nilikupenda, nilikuheshimu kama mzazi wangu, kwa sababu alipofariki baba, wewe ndio ulikuwa umebaki, na nilikuwa naamini kwamba ni mwema kwa upande wetu. Ama kweli kivuli kinaficha mambo mengi ambayo yaonekana. Sawa, mimi nimekubali, lakini naombi moja tu shangazi yangu, naomba ile familia yangu nyumbani usiguse, hata kama utaishi kwenye maisha mabaya kiasi gani, naomba uache waishi, naomba uache waishi kabisa. Hata kama umenitendea mabaya, lakini nitabaki kukupenda milele. Hata huko unakokwenda nitazidi kukuombea, ili siku moja ujue nafasi yako kwenye familia yetu. Nakuomba sana shangazi yangu, mwache dadangu Zakia, mwache mdogo wangu P. Nimebeba huu msalaba, wao wasiguswe na chochote.
Wewe uliona wapi mchawi anakuwa mwema? Wewe umekuwa nani unihusie? Nenda kateseke huko. Umekuwa babangu wewe mpaka nikuwekea huruma? Heta no hehe. Wewe nabii ya huku yaache huku, ya huko ya huko. Kateseke huko. Utakuta wanaume wenzako watakufanya kuwa mke. Kule kuna mchezo. Mimi ndo ninajua nini nitakachowafanya ndugu zako. Kwa hiyo hauna cha kunifanya na hakuna cha kunibadilisha.
Shangazi, kama ulijua mimi utanifanya haya ambayo unanifanyia leo, kwa nini usingenitoa hata mapema? Eh? Umesubiri leo unaanza kujua huyu mdogo wangu, huyu dada yangu ndo unakuja kunitenganisha nao. Haki ya Mungu shangazi, una roho mbaya sana. Ila mapenzi yangu kwako hayatobadilika kamwe. Nitazidi kukupenda shangazi yangu. Chonde chonde, fanya vyote unavyoweza, lakini familia yangu iache, naomba waache. Nilianza kupata nafasi kidogo ya kuwa nao karibu na kuwajali kutokana na kazi ndogo ambayo Mungu alinibariki. Kwa watu watajua kama mimi nimekufa, watu watalia sana, watagaragara kwenye kaburi langu. Kumbe inaonekana dunia hii watu wengi bado wanaishi. Isamehe familia yangu shangazi, nakuomba isamehe sana familia yangu.
Unaweza kupigana? Njoo nipige. Njoo uguse mwili huu.
Sina mamlaka ya kukupiga, siwezi nikaipiga damu yangu hata siku moja. Utofauti wangu mimi na wewe upo kwenye roho. Roho yako wewe na mimi ni tofauti.
Hata kama mtu angetia mabilioni kiasi gani eti nikuondoe uhai, singeweza kamwe, kwa sababu wewe ni baba yangu. Shangazi ni baba, kwani nikufanyie mabaya? Ila kwa kuwa umeamua kunifanyia haya, baba kosei.
Maneno ya huyu yananiuzi. Mchukue haraka aondoke.
Mganga, kile ulionielekeza mimi nimeshindwa kabisa kumsaidia ndugu yangu. Maana tayari washamnywesha maji na alomnywesha ni shangazi.
Nimeona na ninalijua hilo.
Mganga, kwa nini uweze kumsaidia ndugu yangu? Na ile kwa ndio msaada mkubwa kwangu mimi. Nilikuwa nakutegemea wewe. Kwa sababu hata uliyoongea wewe nimekuta yale yale nyumbani. Eh? Nisaidie mganga.
Ndugu yangu, watu ambao wamemchukua ndugu yako siwezi kabisa kubishana nao. Wana nguvu zaidi yangu. Nadhani unaelewa. Huwezi kumtunia baba mwenye nyumba hali ya kuwa unahitaji msaada. Eti kodi yako imeisha na wewe unatamani kuendelea kuishi pale, ila uwezo wa kulipa huna. Badala ya kutumia ustaarabu kuomba, wewe unaamua kutumia nguvu ili ya kusikiliza. Wewe unaweza kufanya hivyo?
Mganga, mimi nifanye nini hasa ili niweze kumsaidia ndugu yangu? Maana nimeshindwa kabisa kumsaidia.
Upo msaada mmoja tu, na msaada huu ni ushauri tu. Ninachokushauri, ungana na familia ya Six yote na muame pale ambapo walikuwa wanaishi. Mkatafute sehemu ya mbali na pale, ikiwezekana muhame hata kijiji. Ila mkifika huko, tafuteni mganga wa kuwakinga juu ya haya yote yanayoendelea. Nina imani mtakuwa mmeondokana na shida zote hizi za hawa watu, ila muwai, vinginevyo hakuna atakayesalia.
Ndugu zangu, shangazi ndo mtu mbaya na shangazi ndo muuaji. Nachowaombeni tuondoe katika huu mji na twende mbali tukajisaidia sisi wenyewe. Ndugu yetu hatuwezi kumsaidia tena. Dada, hata ukilia haisaidii kitu. Kikubwa hapa ni kuondoka tu basi.
Mimi nadhani alichokiongea kaka ni cha muhimu sana. Na kama utaendelea kulia, nadhani tutapoteza muda tu. Hakuna chochote ambacho tutaambulia juu ya hicho kilio. Ni bora hata tuondoke ili tuepukane na haya yote ambayo yanaendelea.
Kwa hiyo tumeshindwa kabisa kumsaidia kaka.
Tumeshindwa kabisa kumsaidia. Dada, tuondoke tu katika huu mji, twende mbali kabisa na hapa.
Sawa kaka.
Pia tunaweza kuondoka.
Nikuelewa.
Six, umeniumiza sana. Katika vitu vilivyoniumiza duniani 2026 ni wewe Six. Mungu, tunakuachia kila kitu kwenye utawala wako.
Nimeumia kuona aliyomsaidia mume wangu ameshindwa kusaidiwa. Najua mume wangu upo kwenye maumivu. Pole sana. Kwa kilichotokea ni maumivu tosha kwa maisha yangu.
Ukitazama dunia kwa macho ya kawaida unaiona iko shwari kabisa, lakini dunia ni uwanja wa vita ngumu sana.